Yupi yule dadangu yule?
Unatafutwa geto.
Yule demu uliyesema tukuletee yupo geto.
Hivyo bado unamuelewa?
Labda kwa wewe, mimi hata simuelewi.
Kuanzia asubuhi leo hajaonekana. Na ninavyomjua mimi lazima tu, kwa sababu sisi ametutuma kazi jana, tumeifanya, tumemletea mwanamke mzuri. Na yule mwanamke mimi nilikuwa nammezea mezea tu kwa sababu tu ya kidogo maokoto sina, ndio maana nikasema hapana, ngoja brother. Lakini tumefanya kazi nzito ambao unajua hapa mtaani watu wengi sana yule manzi wanamfuatilia.
Kabisa. Isitoshe hata mimi mwenyewe nampenda yule dada. Ukimwangalia kwanza body. Yaani ana bahati sana hapo. Yaani asingetuambia hela, mimi nisingemletea kabisa.
Sasa kikubwa ni kwamba tumefanya kazi yetu, ametuzima. Yaani maokoto hajatupa. Yaani posho hajatupa. Na mimi ninavyomfahamu yule mkubwa, yaani yeye haiwezi kapita siku, unaona, asiwe na manzi. Na kama sasa hivi haonekani na pesa yetu hajatulipa, ameogopa kututuma sehemu nyingine. Na wakati tu ameenda kijiweni, ametafuta mabaharia wengine ili wamfanyie kazi.
Nimekumbuka. Sasa hapa tusiendelee kuongea ngonjera, ni kumfuata liko. Si tunazijua chonchi zake. Vijio vyake, bike jio tunaelekea.
Mimi yule baba namfahamu kwa sababu yeye maisha yake yote ni ya fast and safe, ninavyojua. Kwa hiyo mambo ya gesi hajuagi. Yaani hapa sasa tuna vichaka vingapi tunavijua? 1, 2, 3, 4, 5, vitano. Kuna kile kichaka ambacho yeye akiona amezidiwa sana anaenda jirani. Sasa tunaanzia hapo. Na sasa sikia, tukimpata mbele ya manzi wake tunamharibia. Yeye anafanya mjanja.
Hilo limeisha.
Si anafanya mjanja. Tunamharibia. Akifanikiwa kutembea naye yule manzi ambaye tukimkuta naye. Usiniite ZONDWA, mimi nawaambia.
Nitakuita Mbeso. Hapo sasa tunachelewaje?
Yes, go.
Sasa sikia, tucheleweshe muda, si unajua tena. Na upulu kinoma yani.
Mm.
Kwa tufanye tu chap tunge chaka. Unajua mambo ya guest chukua muda. Tufanye fast hapa, si unajua?
Okay baby, kwa ajili yako tu.
Ete. Ina nini? Si chap tu haraka tunamaliza game.
Oh baby. Kweli.
Hii chap tu. Yeah.
Lakini tusikawie please.
Ete. Da. Tukaingia tu hivi au? Tuingie hivi.
Ndio.
Umebambo.
Umebambwa eh?
Nini sasa?
Unatafutwa geto.
Yule demu uliyesema tukuletee yupo.
Yupi yule dadangu yule?
Dadako? Umetutuma jana kwa mtu kuletea dadako. Demu anakutafuta geto anakusubiria.
Subiria kwanza. Nani?
Usinikanyage mimi.
Dada, hivi mwako na siku ngapi?
365.
300?
65.
Dada, sasa hao ndo wanawake aliotoka nao. Na wewe ndo ulikuwa unaanza naye mwaka sasa hivi.
Hivi mwanaume kumbe mshenzi kweli eh?
Yaani unashangaa 300 na?
Lakini wewe mbona mwanaume mwongo? Mbona uliniambia kwa mimi niko peke yangu?
Sio 300 na tu.
Lakini uliniambia niko peke yangu kumbe eh?
Mpuuzi nini? Peke yako mimi angalia Hebu toka hapa.
Wewe nipishe huko bwana eh. Mwanaume kwa muhuni ovyo.
Sasa wewe unafungua mwaka, unafungulia wengine ili uendelee.
Sasa 365 jamani aliwawezaje?
Sioni kama huyu baharia. Huyu ni baharia. Bwana mjanja. Sasa leo upili tuone utatolea wapi?
Upili. Sakaba kole.
Siku ya leo tumeivunja. Utaanza kuhesabu kesho.
Sasa yule mwanadamu majeuri sio? Dada jeuri. Toma.
Hayo tukiishi.
Afu de mwenyewe mara kwanza yani da.
Unajua ukiwa na pesa lazima utakuwa busy sana.
Ah, ni kweli lazima uwe busy, si unajua tena.
Lakini yeye alitambui kwa sababu yeye ni maskini. Kwa maskini unapomkatia simu kama umemdharau, kumbe hapana, unakuwa busy na business zako kuzifanya.
Lakini kumbuka mademu unaochukua. Na umaskini wangu sio unachukua mademu makali kali.
Yaani wewe unawaza tu mademu tu, mademu.
Hivi unamuelewa huyu?
Namuelewaje?
Toka lini maskini akaanza kubishana na mtu mwenye pesa?
Kwanza jeuri anatoa wapi?
Sisi wenye pesa hatuongei.
Au makoti yanakuchanganya mzee.
Sio makoti tu, mpaka hela nazo.
Ili kote ni 350,000 ambao wewe hata mwezi tu huwezi kuipata.
Kwa unasemaje yani?
Kikubwa ni kwamba tukianza kushindana swala la mademu hapa ni ngumu, kwa sababu wanawake wengi sana ukimuuliza yoyote atahitaji kuwa kwenye sehemu nzuri, atembelee kwenye gari.
Sawa, wewe una pesa. Wewe una pesa ndio, lakini una nguvu.
Kwa mimi naangalia sisi wenye pesa naangalia haja ya muda huo na kuachana nayo.
Una nguvu za kiume.
Sasa wewe unaangalia sasa ukitaka wanawake ambao wanataka mashine uwezo ukawapata huu mtaa. Mimi nakwambia wanapenda pesa, starehe.
Sikia jamaa, hata pite demu yote mkali. Weka pesa alafu mimi niko hapa. Mimi naondoka na demu.
Ngoja tuone.
Sasa wewe mdogo wangu, ili kweli mada ya kujibia hii
Mimi sina kwambia.
Sasa wewe kuna mtu anaruka mbele ya hela. Mpenzi wa
Hebu sasa, hebu
mwache.
saizi hela, pesa.
check. Check kile chuma. Afu kita, alafu mimi nimetulia zangu hapa.
Wewe dada.
Mambo zenu?
Hai.
Hai, wazima.
Kaa kidogo basi.
Niambieni, mpo poa?
Ah, si tuko poa.
Mbona mmekaa barabarani afu mnanitia barabarani?
Oya mambo.
Poa vipi?
Swali mambo vipi?
Poa mzima.
Uko fresh.
Mungu wangu.
Kama ka
Poa.
Oh.
nakuona.
Samani binti.
Super.
Kwanza sijui unaitwa nani, maana umepita tu. Huu mtaa pitagi wanawake wazuri kiasi hicho. Bila shaka utoki kwenye huu mtaa. Utoki kwenye mtaa kweli?
Hapana.
Wow. Unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Yes, Queen. Unaona? Queen.
Jamani.
Eh? Sasa Queen, mimi naitwa Mr. Zondo, bilionea, tajiri. Bila shaka jina langu sio geni kwako, japo sura kuniona ni changamoto.
Yeah, nalisikia hilo jina mara nyingi.
Hujamwambia pia jina langu.
Okay. Hebu jitambulisha.
Mimi naitwa Robert.
Ni kijana wangu.
Oh, okay. Nimefurahi kujua.
Ndio.
Asante.
Sasa mimi nisiongee mengi. Unajua? Mbona hauna simu?
Ah, simu yangu ilidumbukia kwenye maji. Kwa sasa hivi sina simu. Eh?
Shika tambo hilo.
Kweli? Jamani, simu nzuri.
Sikia. Humu kuna laini hizi.
Mbili.
Halotel na Tigo.
Wow.
Halotel namba yake ya siri 2000, ya Tigo 1990. Kila laini nimeingiza kama 700,000 700,000, lakini sijamaliza mtoto. Hiyo 700,000 ni kwa ajili tu ya kununua sabuni ya kufulia nguo nini vocha ukijisikia, lakini mengine hivi upo kwa mguu.
Ndio.
Baadaye utanitafuta.
Yeah, okay. Asante.
Au popote pale ulipo atakuja kukuchukua.
Ya, Robert.
Lile gari si unafahamu magari yangu, lile gari lenye thamani kuliko magari yote nataka apakie mrembo Queen.
Atapanda Queen.
Asante jamani.
Karibu kwenye ulimwengu wangu.
Asante.
Sikiliza mrembo, hawa vijana ni wahovyo hao. Sawa. Udogo huyu. Washatoka wanawake zaidi ya 9. Sawa. Alafu nishasahau sijaitambulisha, mimi naitwa ZERO au Niteboni. Dakika moja tu ngoma iko fresh. Sawa. Mimi sina kitu cha kukupa, si matakataka au sio? Mimi nakupa mashine. Sawa, wewe mwenyewe unaridhika. Sasa sikiliza. Mimi cha kufanya hapa nakuachia buku mbili, chukue boda.
Tunadhalilishana, tunazungumzia 700,000, tunazungumzia buku mbili.
Buku mbili.
Ni takataka hizi.
Huyu wa wapi? Mbona atakubali kuchukua buku mbili?
Ila maskini wana shida. Hawezi.
Shika hii. Hii hela ni ya boda, sawa?
Okay.
Sawa. Pale kati pale alafu. Sawa.
Sawa.
Haina shida.
Kaka, chukua simu yako. Samahani kwa kweli.
Queen, unaiacha simu kwa ajili ya mashine?
Simu na mashine kitu.
Mashine ni nini binti? Ha! Haiwezekani mimi mwenye pesa nishindane na maskini kwa kuongea mashine. Mashine ni nini?
Ndio hivyo mimi nakwambia yule blaza kwanza tu hela ya gesi anakosa, anaenda kwenye vichaka. Jua yule mchawi. Hamna lolote yule blaza ni mchawi.
Na ndio maana anahangaika kutafuta pesa. Kumbe yeye ameenda kwa waganga ili tu apate dawa za wanawake tu.
Ndio hapo sasa. Tunafanyeje sasa? Hiki kijiwe ndio kishaota nuksi.
Anyway, ila nimeumbuka sana.